Kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Mtumikieni Bwana kwa furaha, njoo mbele ya zake kwa kuimbia.
Ni kanisa la First Dif lililopo maeneo ya Viweje ambalo ni mfanano wa makanisa mengi ya kisasa.
Ndiye mwamba ni salama.
Lakini mchungaji hapa ni kiziwi.
Ufunuo wa Yohana Mathayo kumidime nimkupeleka ale maisha yako ale dosa.
Anaitwa Mchungaji Isaya Matiku, mkazi wa huko huko Viweje. Japo si msomi wa vidato, uziwi haukuwa kikwazo cha kuwachunga kondoo wa Mungu.
Kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba sikuwahi kusoma. Nimekaa Buguruni nafikiria, nafanya kazi ya Mungu. Akaenda wazungu, akapata wazungu, akaenda kusoma Uganda. Mpaka walimu wananishangaa. Nikawa mwanafunzi mzuri, mwanafunzi bora. Namshukuru Mungu nimesoma chuo cha Biblia miaka 3. Amesomea uchungaji. Nimesoma saikolojia, jinsi ya kufundisha watoto, jinsi ya kufundisha maisha ya kiroho.
Kanisani ni mwalimu wa neno la Mungu, nyumbani ni baba wa watoto watatu na mke mmoja, Neema Andrew.
Kabla ya kumuoa huyu, yeye alikuwa anatafuta dada anayesikia. Samahani, naomba nikuoe. Akakataa, wewe ni bubu, mimi sikutaki. Anamdharau. Akaanza kutafuta viziwi, akaanza kufundisha. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wake. Anafundisha, anamwangalia, anamwangalia, anampa maswali. Akamwambia, mimi nyumba yangu ya matope utaweza kuishi? Anamuuliza. Akamwambia sawa tu, karibu. Sasa hivi hapana, tupange ndoa na harusi. Tukaandaa, tukafunga ndoa Buguruni, shule ya msingi. Amezaliwa anasikia, anaendelea vizuri, tatizo hakuna. Amesoma shule ya msingi inayosikia, amefika darasa la 7, akaanza kuumwa. Ameumwa sana mwili wote. Anamshukuru Mungu amempa nguvu, akasimama, akatembea vizuri. Baadaye akawa kiziwi kabisa.
Mchungaji na mkewe wote ni viziwi, japo watoto wanasikia vyema.
Namshukuru Mungu ana familia na watoto hawa watatu wanasikia. Alama wanajua. Mfano Joshua. Joshua sema Doli habari, amejibu. Kwa hiyo mawasiliano wako vizuri.
Wanasema mtumikia madhabahu hushiba hapo, lakini mchungaji na mkewe wanaamini asiyefanya kazi na asile. Vaa na kula yao inategemea hapa. Mwanzo wa alfu ni sifuri. Shughuli mbeleni ni ujenzi wa kanisa kwa msaada wa wadau, maana kiwanja kingalipo kwa ufadhili wa mpendwa. Esther Malisa, Azam News.